Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, kama unavyojua nchi ya Tanzania imepata msiba mkubwa kabisa wa aliyekuwa waziri mkuu Edward Ngoyai Lowassa baada ya kufariki siku ya jana. Mpenzi mtazamaji, sasa madaktari wamechambua ugonjwa uliosababisha kifo cha mheshimiwa hayati sasa hivi hayati huyu Lowassa. Wanasema kwa mujibu wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango, wakati akitangaza kifo cha Lowassa alisema kwamba amefariki wakati akiendelea na matibabu ya magonjwa ya kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu pamoja na shinikizo la damu. Wanasema baadhi ya madaktari wamezungumzia kitaalamu magonjwa ambayo yanatajwa kusababisha mauti ya waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa mwenye umri wa miaka 70 alifariki siku ya jana Februari 10. Kwa mujibu wa makamu wa rais Dr. Philip Mpango, wakati akitangaza kifo cha Lowassa alisema kwamba amefariki wakati akiendelea na matibabu ya magonjwa ya kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu pamoja na shinikizo la damu. Anasema daktari bingwa wa magonjwa ya mifumo wa upumuaji na magonjwa ya ndani Dr. Elisha Osati amesema kwamba utumbo kujikunja ni kitu cha tofauti, hakina uhusiano wa moja kwa moja na shinikizo la damu wala mapafu. Amesema utumbo kujikunja maana yake ni sehemu ya utumbo na sana sana utumbo mwembamba ambapo chakula hakiwezi kupenya kirahisi. Mtu anapoumwa ugonjwa huo huo anakuambia ushindwa kupita chakula na wakati mwingine hewa haipiti, mfano mtu hawezi hata kujamba, amesema Dr. Osati. Akieleza sababu ya kutokea hali hiyo, daktari huyo amesema zipo nyingi na mara nyingine mtu anaweza kawa amefanyiwa upasuaji zamani ambapo hutengeneza makovu tumboni au baadhi ya wenye saratani pia hupata shida kama hiyo. Sababu nyingine ameeleza kuwa ni kama mtu amemeza kitu kisicho chakula ambacho anakuambia hakimeng'enyeki, hivyo hupata choo kwa muda mrefu, hali ambayo huwapata zaidi wagonjwa wa kisukari. Hata hivyo wanasema ni vitu vingi vinahusishwa na inaweza kumpata mtu wa umri wowote ule, amesema. Hata hivyo Dr. Osati amesema endapo utumbo ukijikunja, mtu akiwahi anaweza kufanyiwa upasuaji. Pia amefafanua kuwa utumbo unapojikunja maumivu yanakuwa makali, ambapo madini ya potassium pamoja na sodium yanapanda sana kwenye mwili na mwathirika anaweza kupata upungufu wa maji. Kuhusu swala la mapafu, Dr. Osati amesema kwamba mtu anapokuwa na matatizo ya mapafu japo hajajua Lowassa alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani haswa. Na kwamba inasema ikawa labda amepata maambukizi tu. Amesema pia hii ni rahisi kumpata mgonjwa ambaye amelala au mtu mzima ambaye ana umri wa uzee kama mzee Lowassa. Anasema kwa umri wa Lowassa ni rahisi kupata magonjwa ya mapafu, kwani kinga za mapafu huwa zinakuwa zimetetereka kidogo. Ukizingatia pia alikuwa na shida ya presha, shinikizo la damu ambayo nayo huathiri mfumo wa moyo pamoja na mapafu, kwa hiyo inaweza kuwa ni chanzo cha tatizo, amesema Dr. Osati. Naye daktari bingwa wa upasuaji kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili, rais mteule wa chama cha madaktari Mugisha, amesema utumbo kujikunja ni moja ya magonjwa hatari ambaye yanawapata binadamu. Pia akifafanua zaidi, Dr. Nkoronko amesema utumbo wa binadamu umegawanyika katika sehemu kuu mbili, yani utumbo mdogo na utumbo mpana. Amesema utumbo mpana umetembea na kunasa pande mbili za tumbo pembeni, wakati utumbo mdogo umejaa katikati. Amesema hata hivyo, daktari huyu amesema utumbo una sehemu ambazo hujishika na sehemu ambazo haujajishika, yani zipo huru. Sasa ile sehemu ambayo ipo huru inaweza ikazunguka na kujisokota. Aidha amesema katika harakati za kusukuma chakula kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa sababu mbalimbali inaweza kusababisha eneo hilo kujikunja. Kwa hivyo utumbo mdogo kujikunja mara nyingi huwa unakuwa umeshikwa na kamba kamba nyingi zilizojitengeneza ndani ya tumbo na kusababisha kuingia sehemu kama mpira ukashindwa kutoka. Kwa utumbo mpana, Dr. Nkoronko amesema hutokea kwa watu ambao wanapata shida ya kupata haja kubwa, hivyo ule msukumo wa kusukuma choo kigumu husababisha ile sehemu ambayo haijashikwa kuongezeka saizi na kuanza kuning'inia, na ikishaning'inia huko ndani ya tumbo unaweza kujisokota. Vitu vingine vinavyoweza kusababisha utumbo kujisokota ni pamoja na magonjwa ya minyoo au kama mtu aliwahi kufanyiwa operation zamani, anakuambia maumbile ya utumbo wake hajajishika vizuri. Aidha, daktari huyo amesema hali hii ikitokea husababisha tumbo kujaa sehemu ambazo haijajishika na yale majimaji yanayotakiwa au uzito uliopo katikati ya utumbo hujaza tumbo na hatimaye mtu anaweza kusikia kutapika na tumbo kuuma, kutopata choo wala kujamba. Amesema mgonjwa akifikia hatua hii inapaswa kupelekwa hospitali mara moja ambako hufanyiwa matibabu ya upasuaji. Hata hivyo, mtaalamu huyo amesema ugonjwa huo huwapata zaidi wanaume kuliko wanawake, huku walio hatarini zaidi ni wale ambao walishawahi kufanyiwa operesheni za tumbo bila kujali umri wao. Mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi ya uchambuzi ambayo wameyachambua madaktari kuhusiana na kifo ambacho kimemtokea huyu hapa aliyekuwa waziri mkuu Dr. Lowassa ambaye amefariki siku ya jana.